Majira ya saa 7 tulifika katika makao makuu ya shirika linalowashughulikia waathiriwa wa mtindio wa ubongo au cerebral palsy nchini Kenya, CPK, mtaani Donholm, kaunti ya Nairobi. Wazazi huwaleta wanao walioathirika kupata matibabu muhimu wanayohitaji. Tulikutana na Tamara Nadia mwenye umri wa miaka 13 na mamake Jane Auma. Tamara amekuwa na tatizo la mtindio wa ubongo kwa zaidi ya miaka 5 baada ya kuugua maradhi ya uti wa mgongo, yani meningitis.
Sioni, nalala tu. Wakina mama wakanipeleka hosi, alafu mi nikaekewa hii shunt, alafu tukakaa 7 months. Hii mkono haiwezi na mguu haikuwa inaweza, lakini mi nishapona.
After discharge, aligain sight after kitu 3 months. Ndio akaanza kufundishwa kukaa, kusimama, ndio akaanza nikaa tena kuanza kufundishwa kutembea. Hizi ma physiotherapy ndio ilimwamsha. Juu brain ilikuwa nikaa imelala.
Mtindio wa ubongo ni tatizo linaloathiri familia nyingi hapa nchini na ni tatizo ambalo wengi hushindwa kustahimili.
Na ina affect motor function, posture ya mtoto na muscles. Yeah. Na mostly inaoccur during birth, after birth or before birth.
Mzazi anafaa kuzingatia mambo haya ili kujua iwapo mtoto huenda ameathirika na tatizo la mtindio wa ubongo.
First of all, kama mtoto amezaliwa, mtoto asipolia automatically jua kuna shida pengine. Milestones, unaangalia kama mtoto sasa ako supposed kushikilia shingo na miezi 2. Ikifika miezi 2 mtoto hajashikilia shingo, ujue kuna tatizo. Mtoto anaketingi chini akiwa na miezi kuanzia miezi 4 na hadi 6. So mtoto, when the child doesn't sit down between those months, you have to know that this problem. Wakati pengine unamvua nguo, unaona pengine unapata mtoto ako mgumu, ni mgumu sana kumvalisha nguo, wakati kumuosha ni gumu. Ukipata mtoto pengine kukula, ako na shida ya kutafuna, ako na shida ya kumeza, ujua pengine kuna shida.
Kilicho muhimu sana kwa mwathiriwa ni kufanyiwa mazoezi ya viungo.
So therapy is a long process. Ita depend kama mtoto pengine yake ni mild, ata achieve hizo milestones kwa pengine with a short time. Lakini kama ukipata pengine ni so severe,
Ianza mapema kushughulikiwa wakati mifupa ingali soft. Sasa huyu mtoto kuna tumaini ya kwamba atafikia kile kiwango chake, maximum potential.
Mambo ambayo huchangia hali hii ni pamoja na afya ya mama, haswa anapopata maambukizi wakati wa ujauzito na maradhi anayoambukizwa mtoto mchanga. Nuru Abdulaziz, NTV.